Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Karibu ufahamu usiyoyajua kuhusu noti za Tanzania. Mwandaji wa makala haya ni Elvan Stambuli, mimi ni Salma Hamim. Baada ya kuvunjwa kwa Bodi ya Sarafu ya Afrika ya Mashariki na kuundwa Benki Kuu za Tanzania, Kenya na Uganda mwaka 1966, Benki Kuu ya Tanzania ilitoa noti za kwanza zenye thamani ya shilingi 5, 10, 20 na shilingi 100. Upande wa mbele wa noti hizi kulikuwa na sura ya Mwalimu Julius Nyerere na upande wa nyuma ulionyesha mambo mbalimbali yaihusuyo Tanzania. Noti ya shilingi 5 ilikuwa na mlima Kilimanjaro. Noti ya shilingi 10 ilikuwa na shamba la mkonge, wakati noti ya shilingi 20 ilikuwa inaonyesha mgodi wa almasi wa Mwadui. Noti ya shilingi 100 ilikuwa inaonyesha morani wa Kimasai akichunga ng'ombe. Kwa waliotumia noti hizi wanakumbuka kuwa noti ya shilingi 100 ilikuwa inajulikana pia kama Masai na noti ya shilingi 20 ikawa inaitwa paundi au mbao, kwani ilikuwa na thamani ya paundi moja. Mwaka 1969 noti za shilingi 100 Masai aliondolewa, wakawekwa wanyama wa mbuga ya Serengeti. Mwaka 1978 noti zilibadilishwa na kuondoa sura ya ujana Nyerere na kuweka picha ya Nyerere akiwa mtu mzima, na noti ya shilingi 5 ilisimamishwa. Upande wa nyuma wa noti zote kulikuwa na ramani ya Tanzania. Noti ya shilingi 10 ilikuwa na mlima Kilimanjaro, kinyago cha Kimakonde na mnara wa Azimio la Arusha. Noti ya shilingi 20 ilikuwa na kiwanda cha nguo kuashiria kuwa nchi ilikuwa inasonga mbele kiviwanda, na ile noti ya shilingi 100 ilikuwa na taasisi za elimu kuashiria juhudi za nchi kupambana na adui ujinga. Mwaka 1985 noti ya shilingi 10 iliondolewa na kuletwa noti ya shilingi 50. Noti hizi zilikuwa na sura ya Nyerere akiwa ameanza kuzeeka. Mwishoni mwa mwaka 1985 Nyerere alirudi kijijini kwake Butiama na kuiacha Ikulu mikononi mwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Noti mpya zilizotolewa mwishoni mwa mwaka 1986 zilikuwa na sura ya Mwinyi, isipokuwa noti zile za shilingi 100 ambazo ziliendelea kuwa na sura ya Nyerere. Vile vile noti mpya ya shilingi 200 ilianzishwa ikiwa inajulikana wakati huo kama double cabin. Nyuma ya noti hizi za shilingi 200 kulikuwa na wavuvi wa Zanzibar na karafuu kwa pembeni. Mwaka 1988, kufuatia kushuka kwa thamani ya shilingi, ilikuwa ni muhimu kuwepo kwa noti zenye thamani kubwa zaidi ili kuwapunguzia watu mzigo wa pesa. Zikaanzishwa noti mpya za shilingi 500 ambazo zilijulikana kama Pajero. Noti hizi za shilingi 500 nyuma yake zilionyesha akina mama wakivuna zao la kahawa au karafuu. Kasi ya kupungua kwa thamani ya shilingi ilikuwa kali sana. Miaka miwili baadaye, Benki Kuu ililazimika kuingiza noti mpya ya shilingi 1000.
Ilikuwa ya alama ya ngao ya taifa isiyo na rangi. Vilevile ilikuwa na maandishi ya ndani kwa ndani kuonesha 1000. Nyuma yake kulikuwa kiwanda cha nyama cha Tanganyika Packers cha Kawe. Mwaka 1992 Benki Kuu ilifanya mabadiliko makubwa katika noti zetu. Ilipunguzwa upana, halafu zote zikatengenezwa upya kuwa na sura inayofanana. Noti ya shilingi 20 iliachwa na badala yake zikaongezwa noti mbili za shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Rais Benjamin Mkapa alipochukua serikali mwaka 1995 aliamua kusitisha matumizi ya sura za viongozi kwenye noti. Kwa hiyo noti zote zilitolewa mwaka 1997 chini ya utawala wake hazikuwa na sura ya kiongozi yeyote. Zilikuwa na kichwa cha twiga ambaye kihistoria ndiye mnyama wa taifa. Wakati huo pia noti za shilingi 50, 100 na shilingi 200 zilisimamishwa. Hata hivyo, baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere mwaka 1999, Mkapa aliamua kuwa sura ya Mwalimu iwe ya kudumu. Makala haya yameandaliwa na Elvan Stambuli. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.